Ndugu waandishi wa habari pamoja na watazamaji. Kwa majina naitwa Sabrina Msuya, ni mkuu wa kitengo cha mawasiliano SportPesa Tanzania. Kilichotuleta leo hapa Serena Hotel ni kwa ajili ya kuwapongeza. Kama mnavyofahamu, sisi ni wadhamini wakuu wa klabu ya Yanga. Tulisaini mkataba mwaka jana, na nadhani wote mlikuwepo na mlishuhudia tukio hilo. Na kwenye mkataba wetu kuna makubaliano mbalimbali ikiwemo kutoa bonus ama kufanya njia nyingine ili kuwapongeza endapo watafanikiwa kulingana na vigezo tulivyoviweka. Kusema ukweli, tunajivunia sana kuwa wadhamini wakuu wa klabu ya Yanga, na kilichotuleta leo ni kuwakabidhi bonus kwa mafanikio walioonyesha katika msimu uliopita. Bonasi hii ni ya shilingi milioni 405 za Kitanzania. Hivyo basi, bila kupoteza muda, ningependa kumkaribisha mkurugenzi wa SportPesa, lakini vile vile ni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi, Mr. Tarimba Abbas, ili aweze kuzungumza zaidi.
Hi designers, do you know Coohom? For those of you who don't know, Coohom is a 3
Asante.
Habarini za asubuhi waandishi wa habari na habarini za asubuhi wa Tanzania wote ambao wanafuatilia matangazo haya kutoka katika hoteli hii ya Serena. Nimesimama mbele yenu wa Tanzania kuonyesha furaha kwa klabu ambayo tumekuwa nayo kwa kipindi cha miaka 6 sasa, tukiwa ni wadhamini wakuu wa klabu hii ambao ni mabingwa wakati wowote, Young African Sports Club. Tunajisikia fahari kama alivyosema Sabrina, SportPesa inajisikia fahari sana kufanya kazi na klabu ya Yanga. Na ni kwa sababu gani? Si tu kwa sababu ya sifa ambazo wanazileta, lakini kwa sababu wameuthamini mpira wa miguu na hata uendeshaji wa mpira wa miguu Tanzania sasa. Naweza nikasema kupitia Young Africans ni uendeshaji wa kiweledi sana. Mafanikio waliyopata hayakuja kwa bahati nasibu, lakini yamekuja kutokana na kazi nzito na upangaji ambao unalenga kabisa kutupeleka huku tunakotaka kwenda Tanzania. Na Yanga watakuwa ni mfano mmoja mzuri sana wa hata hayo mabadiliko ambayo Yanga wanayahangaikia sasa hivi kupitia ule mpango ambao ulianzishwa na La Liga. Watafika mahala Tanzania itakuwa ni sehemu ya kimbilio la wachezaji wengi wazuri kuja katika nchi hii, na hiyo ni inafanyika sasa hivi, na inafanyika sasa hivi kwa sababu tu naweza nikasema Young Africans na timu nyingine zinaweza zikafaidika nazo kwa kuwa Young Africans iko Tanzania na mafanikio yanapatikana Tanzania. Hivyo sisi SportPesa kwa roho iliyonyooka tunajisikia fahari leo kwa kukabidhi Young Africans fedha za shilingi milioni 405 kama asante kwa minajili ya kazi kubwa walioifanya katika vikombe vyote ambavyo vimetolewa Tanzania. Kikombe cha kwanza kilikuwa ni Ngao ya Hisani, Young Africans wameikamata. Kikombe cha pili ilikuwa ni Premier League, Young Africans wamechukua. Kikombe cha tatu kilikuwa ni FA Cup ambayo inaitwa Azam Confederation Cup, Young Africans wamechukua. Na ilikuwa imebakia kidogo waweze kuchukua kombe la CAF. Mimi bahati nzuri niliambatana na timu yetu hii Young Africans walivyokuwa South Africa, nilienda Lubumbashi, nikaenda Tunis. Kama si ule uhuni, samahani nitatumia hilo neno na watu walikubali kama ndio hivyo, Uhuni uliofanyika kule kwenye uwanja wa pale Algiers, Yanga leo wangekuwa ni mabingwa. Tumefanyiwa vituko vya ajabu kabisa ambavyo sisi watu wetu walipiga fataki kama mbili tatu hivi, lakini walichukuliwa hatua. Kule hatujasikia. Lakini anyway, tumejifunza vya kutosha. Young Africans imejifunza vya kutosha. Naamini kabisa mafanikio waliyopata Young Africans yatakuwa ni maradufu safari hii. Nimeangalia mipango yao, sisi kama wadhamini wakuu tumeridhika, na naomba si kiongozi wa Young Africans, ingawa nakaa kwenye bodi ya wadhamini, Board of Trustees ya Young Africans, na naomba tuwatoe wasiwasi wa Tanzania, hasa wa Young Africans, wanayoyaona kwenye mitandao wayapuuze kabisa. Timu yao iko focused, iko sawa sawa kabisa. Sisi tunachosubiri ni Mungu atujalie uhai, tufike siku mashindano yaanze, na sisi SportPesa tukiwepo pale kwenye shati ile, baraka tele. Najua hii SportPesa italeta baraka nyingine vile vile Yanga kuweza kushinda makombe mengine.